Ni siku kadhaa sasa tangu Tanzania ingie gizani kidijitali. Mtandao wa kijamii kama Facebook, X, YouTube, WhatsApp, TikTok na Instagram hazipatikani kabisa. Wale wanaoendelea kuunganishwa wanalazimika kutumia VPN. Je, tulifikaje hapa? Kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania, nchi imekumbwa na wimbi kubwa la maandamano ya vijana yaliyotokea siku ya uchaguzi mkuu Jumatano tarehe 29 mwezi huu wa Oktoba. Kutoka Dar es Salaam hadi Arusha, kutoka Mbeya hadi Mwanza, vijana walimiminika mitaani. Ni maandamano yaliyoongozwa na kizazi kipya cha Watanzania waliozaliwa na kukulia chini ya utawala wa chama cha CCM ambacho kimeongoza taifa hilo kwa zaidi ya miaka 60 sasa. Kizazi hiki kinadai kimechoshwa na ukosefu wa ajira, uhuru wa kujielezea, matokeo ya utekaji wa wakosoaji wa serikali na kile wanachoona kama uchaguzi usio huru wala haki. Haya ni malalamiko ambayo hata wabunge wa bunge la bara Ulaya wamerejelea katika mijadala yao ya hivi karibuni. Serikali ilijibu maandamano hayo kwa kutumia mabomu ya kutoa machozi na kuzima mtandao wa intaneti nchi nzima. Msemaji wa serikali aliwaagiza wafanyikazi wa umma kuendelea kufanya kazi wakiwa majumbani, huku ufunguzi wa vyuo vikuu ukiahirishwa bila maelezo ya kina. Lakini hatua ya serikali kuzima intaneti nchi nzima ndiyo iliyoibua madhara mengi. Biashara ndogo ndogo, wauzaji wa mitandao, vijana wanaofanya kazi za kidijitali kama washawishi au kunadi biashara, wote wamepoteza kipato. Huduma za benki na miamala ya simu zimekwama. Mamilioni ya pesa yamekwama kwa sababu malipo hayawezi kuthibitishwa. Kwa mujibu wa jarida la Seatrade Maritime, shughuli za bandari ya Dar es Salaam, lango kuu la biashara ya ukanda wa Afrika Mashariki, zimesimama. Mzigo wa chakula, mafuta na bidhaa za viwandani kutoka na kwenda DRC, Zambia, Malawi, Rwanda, Burundi na Uganda zimekwama njiani. Mpaka wa Kasumulu, Namanga na Tunduma imeripotiwa kusitisha shughuli kwa muda baada ya mfumo kushindwa kufanya kazi. Tahadhari ya ubalozi wa Marekani, ndege kadhaa za kimataifa zimeshindwa kutua katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere kutokana na hitilafu za mawasiliano. Sekta ya utalii, injini kuu ya mapato ya taifa, sasa inadorora. Hasara si ya kiuchumi pekee. Wazazi vijijini wanaotegemea hela kutoka mijini hawawezi kupokea fedha wala kufahamu kama watoto wako salama. Kwa wananchi wengi, ukimya huu wa kidijitali ni kama kifungu cha kimya kinacholea hofu, hasira na upweke. Kwa sasa serikali bado haijatoa tamko rasmi kuelezea sababu za kuminya intaneti. Je, sauti hizi za vijana zitazimwa kama intaneti au ndizo zitakazowasha mwanga mpya wa demokrasia ya ukweli?